David, nimetoka sokoni sasa hivi. Nimeongea na yule mwanamke kichaa anayepiga kelele kuhusu Shakira. Amesema nini? Alikueleza nini hasa kuhusu mke wangu? Bado anasisitiza kitu kile kile. Anasema Shakira ndiye aliyeiba uzuri wake.
Hiyo ni wazimu kabisa. Sijawahi kumwona mwanamke huyo maishani mwangu.
Nilimuuliza aeleze vizuri zaidi, lakini alisema yeye si atakayesema ukweli. Alisema ukweli unatakiwa kusemwa na Shakira mwenyewe. Mpenzi wangu, nimechoka kabisa na mambo haya ya ajabu. Je, tuondoke kwenye nyumba hii? Labda tuhamie sehemu nyingine kabisa.
Kwa nini tukimbie? Sijafanya kitu chochote kibaya. Siwezi kuelewa mtu anawezaje kusema nimeiba uzuri wake. Lakini kama mnataka ukweli, twende tukutane naye ana kwa ana. Nataka kusikia mwenyewe atasema nini mbele yangu.
Sawa, tutaenda pamoja, lakini tutachukua walinzi kwa tahadhari.
A few minutes later.
Ni bora tuwe waangalifu. Mwanamke huyo anaonekana hatabiriki kabisa. Namuona yule kule upande wa pili wa barabara.
Nataka kuzungumza na wewe. Niambie kwa namna gani niliiba uzuri wako? Je, tumewahi kukutana kabla? Kwa nini unanifuata kila mahali? Nilipaswa kuwa ninafurahia maisha yangu, lakini uliniharibia kila kitu. Nilipaswa kuona matunda ya kazi yangu, mimi niliyekuwa nikiitwa nyota na kila mtu. Hapana, sikuelewi kabisa, sijawahi kukuona. Sasa kama unasema umesahau, basi fikiria vizuri. Unakumbuka nini kilitokea tarehe 13 Julai? Ulikuwa na miaka 21 usiku ule. Unamkumbuka mwanamke uliyempiga risasi kwa bunduki?
Kupigwa risasi? Ana maana gani? Mpenzi, ulimpiga risasi nani?
Mimi nadhani nakumbuka. Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, like video hii kisha comment next. Kuna nafasi za kazi kwa vijana wanaotaka kwenda kufanya kazi Dubai. Kazi zilizopo ni vibarua wa ujenzi, fundi nondo, seremala, fundi ujenzi, fundi umeme, mfanya kazi wa ghala na dada wa kazi wa ndani.
Mahitaji ya mwombaji ni pasapoti halali, cheti cha police clearance, cheti cha afya. Faida utakazopata pindi utakaposafirishwa na kampuni yetu ni kibali cha kuishi na kufanya kazi, malazi na chakula bure, matibabu bure. Wasiliana nasi kwa simu namba 0713 287 202 au 0750 425 267. Nyote mnakaribishwa.